Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tutakwenda kujifunza maandiko yanayosema kwamba duniani sio kwetu. Duniani sio kwetu. Hapa duniani sio kwetu. Na Roho Mtakatifu akakuhudumia katika jina la Yesu. Zaburi 119:19. Zaburi 119:19. Maandiko yanasema, mimi ni mgeni katika nchi, usinifiche maagizo yako. Mimi ni mgeni katika nchi, usinifiche maagizo yako. Usinifiche maagizo yako. Usinifiche maagizo yako. Kumbuka tunajifunza kwamba hapa duniani sio kwetu. Hapa duniani sio kwetu. Hapa duniani sio kwetu. Hapa duniani lazima tuishi tukijua dhahiri ya kuwa sisi ni wapitaji. Sisi ni wapitaji tu, na sio kwamba tumekwisha kufika. Sio kwamba tumekwisha kufika. Maisha ya hapa duniani ni mafupi sana ukilinganisha na maisha ya milele yanayofuata baada ya kuondoka hapa duniani. Kuna watu ambao wanaishi hapa duniani kama vile wamekwisha fika. Kuna watu ambao wanaishi hapa duniani kama vile hakuna maisha mengine. Lakini maandiko yameweka wazi ya kwamba kuna maisha ya milele. Na maisha ya milele yatategemea kwamba hapa ulipokuwa hapa duniani uliishije. Uliishije. Aidha inaweza kuwa maisha ya milele ya mateso au maisha ya milele ya furaha. Kumbuka maisha ya milele. Maisha ya milele. Zaburi 119:19 nasema, mimi ni mgeni katika nchi. Mtu yeyote ambaye ni mgeni katika nchi hawezi kujisahau, hawezi kuishi kama vile yeye ni mwenyeji wa kule. Anajua kabisa kwamba kuna wakati ambapo tafika nitarudi nyumbani kwangu. Kwa vivyo hivyo sisi ni wageni hapa duniani. Sisi ni wapitaji hapa duniani. Hapa duniani sio kwetu. Kwa huna sababu yote ya kuishi kama vile umekwisha kufika. Huna sababu ya kuishi kama vile hapa ndio mwisho. Kuna maisha mengine baada ya kuondoka hapa duniani. Kuna maisha mengine baada ya kuondoka hapa duniani. Kuna maisha mengine. Tupo hapa duniani kwa muda tu. Kuna maisha mengine baada ya kuondoka hapa duniani. Kuna maisha mengine baada ya kuondoka hapa duniani ambayo ni ya milele, ambayo ni ya milele. Na maisha yako ama maisha hayo mengine baada ya kuondoka hapa duniani itategemea kwamba hapa duniani uliishije. Kwa sababu kuna watu ambao wanaishi hapa duniani kama vile wamekwisha kufika. Kuna watu wanaishi hapa duniani kama vile ni kwao. Kuna watu wanaishi kama vile wewe wenyewe ni wenyeji hapa duniani. Ni wenyeji hapa duniani. Lakini hapa duniani sio kwetu. Sisi ni wageni katika hii dunia. Sisi ni wageni katika hii nchi. Kwa Zaburi 119 sema, mimi ni mgeni katika nchi, usinifiche maagizo yako. Usinifiche maagizo yako. Usinifiche maagizo yako. Maandiko yanasema pia kwenye Wafilipi kwamba sisi wenyeji wetu ni mbinguni. Sisi wenyeji wetu ni mbinguni. Hapa duniani sio kwetu. Hapa duniani sio kwetu. Hebu hili likuingie. Usije ukaishi kama vile hapa duniani ni kwako, ukafuatisha namna ya dunia hii. Na ndio maana Paulo kwenye Warumi 12:2 anasema msifuatishe namna ya dunia hii. Msifuatishe namna ya dunia hii. Maana hapa duniani sio kwetu. Hapa duniani sio kwetu. Sisi ni wapitaji. Sisi ni wageni. Sisi ni wageni. Usijisahau kama hapa duniani umekwisha kufika. Usijisahau kama ukaanza kujiona kama wewe ni mwenyeji hapa duniani. Ukaanza kuishi maisha ya hapa duniani. Ukafuatisha namna ya dunia hii. Kuna maisha mengine baada ya kuondoka hapa duniani. Kuna maisha mengine ambayo ni ya milele. Kwa lazima tuishi tukijua dhahiri kuwa sisi ni wapitaji tu, sio kwamba tumekwisha kufika. Sisi ni wapitaji tu, sio kwamba tumekwisha kufika. Maisha hapa duniani ni mafupi mno ukilinganisha na maisha utakayoishi baada ya kuondoka hapa duniani. Kufa kwako hapa duniani sio mwisho wa maisha. Kufa kwako hapa duniani ni mwanzo wa maisha mengine. Ni mwanzo wa maisha mengine. Sasa hayo maisha mengine yanategemea kwamba hapa duniani uliishije. Hapa duniani uliishije? Hapa duniani uliishije? Lazima uishi ukijua ya kwamba wewe ni mpitaji, wewe ni mgeni. Hapa duniani sio kwetu. Hapa duniani sio kwetu. Hapa duniani sio kwetu. Tuna maisha mengine. Tuna maisha mengine baada ya kuondoka hapa duniani.
Na hayo maisha mengine baada ya kuondoka hapa duniani yanategemea ulipokuwa duniani uliishi maisha gani? Je, ulifuatisha namna ya dunia hii? Uliishi kama mwenyeji? Kwa sababu maandiko yanasema mimi ni mgeni katika nchi. Sio mwenyeji, ni mgeni katika nchi. Usinifiche maagizo yako. Usinifiche maagizo yako. Maanake tunapokuwepo hapa duniani lazima tuishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Lazima tuishi sawa sawa na Mungu anavyosema kwenye neno lake. Usiishi kama vile umekwisha kufika. Usiishi kama vile hapa duniani ni kwako. Hapa duniani sio kwetu. Hapa duniani tu sio kwetu. Tupo hapa duniani kwa muda wa kitambo tu. Tuna maisha mengine ya milele. Yamkini utaishi miaka 70, yamkini utaishi miaka 80, yamkini utaishi miaka 90, yamkini si utaishi miaka mingapi. Lakini tambua kwamba maisha hayo mafupi hapa duniani, ishi sawasawa na Mungu anavyosema. Muishie Mungu. Ishi sawasawa na Mungu anavyosema, kwa sababu maisha unayoishi hapa duniani ni maandalizi ya maisha mengine baada ya kuondoka hapa duniani ambayo ni ya milele. Sasa maisha hayo ya milele inaweza kuwa mateso ya milele, jehanamu ya milele au uzima wa milele. Au uzima milele. Ndugu, usijidanganye, mbingu ipo na jehanamu ipo. Mbingu ipo na jehanamu ipo. Hapa duniani sio kwako. Hapa duniani sio kwako. Usiishi kama vile hapa umekwisha kufika. Usiishi kama wewe ni mwenyeji hapa duniani. Tupo hapa duniani kwa muda mfupi mno. Narudia tena, tupo hapa kwa ajili ya duniani kwa muda mfupi mno. Muda mfupi mno ukilinganisha na maisha ya milele ambayo yako mbele yetu. Tuna maisha mengine marefu zaidi ya milele, ya milele, hayana mwisho, hayana mwisho. Je, unatamani kwenda kuingia kwenye uzima wa milele au unatamani kwenda kwenye jehanamu ya milele? Kwa sababu maisha yako unayoishi hapa duniani ndiyo yatakayoamua uelekee wapi. Aidha uende kwenye jehanamu au uende kwenye uzima wa milele. Ndugu yangu, usijisahau. Hapa duniani sio kwako. Wewe sio mwenyeji hapa duniani, wewe ni mgeni. Wewe ni mpitaji hapa duniani. Usiishi kama vile umekwisha kufika. Usiishi ukifikiria kwamba kuna maisha mengine baada ya kuondoka hapa duniani. Kuna maisha ya milele baada ya kuondoka hapa duniani. Milele inaweza kuwa ya mateso au milele ya furaha. Milele ya furaha hiyo itategemea kwamba ulipokuwepo hapa duniani uliishi na maisha ya namna gani. Na ndio maana Paulo akasema msifuatishe namna ya dunia hii. Msifuatishe namna ya dunia hii, kwa sababu hapa duniani sio kwako. Hapa duniani sio kwako. Hapa duniani sio kwako. Paulo akasema wenyeji wetu ni mbinguni. Wenyeji wetu ni mbinguni. Wenyeji wetu ni mbinguni. Wenyeji wetu ni mbinguni. Kumbuka kwamba hata kabla ya kuja hapa duniani wewe ulikwisha kuwepo, kwa sababu wewe ni roho. Wewe ni roho. Lakini umewekwa kwenye huo mwili. Uishi tu kwa muda ukiwa ndani ya huo mwili. Lakini wakati ukifika, wewe halisi utaondoka na kurudi ulikotoka. Na kurudi ulikotoka. Sasa usiishi kama vile umekwisha kufika hapa duniani. Hapa duniani sio kwetu. Wewe ni mgeni. Wewe ni mgeni. Hakuna mgeni yoyote kwenye nchi yoyote ile ambaye anajiachia tu, anaishi anavyotaka. Hakuna. Anaishi akitambua kwamba wakati utafika nitarudi nyumbani kwangu. Nitarudi nyumbani kwangu. Nitarudi kwetu. Nitarudi kwangu. Wakati utafika nitarudi. Ishi hapa duniani ukijua kwamba wakati utafika utarudi kwa babako. Utarudi ulikotoka. Utarudi ulikotoka. Zaburi 119, mimi ni mgeni. Ishi kama mgeni. Ishi kama mpitaji. Usiishi kama vile wewe mwenyeji. Usianze kujichanganya na uharibifu uliopo kwenye dunia. Usiaje kujichanganya kwenye maovu yaliyopo kwenye dunia. Hapa duniani sio kwetu. Hapa duniani sio kwako. Hapa duniani sio kwako. Upo kwa muda wa kitambo tu. Upo kwa muda mfupi tu. Kuna maisha mengine baada ya kuondoka hapa duniani. Kuna maisha mengine baada ya kufa ambayo yatategemea ulipokuwa hapa duniani maisha yako yalikuwa namna gani. Mungu akubariki. Mungu akubariki usikilize mafundisho haya. Na Roho Mtakatifu aendelee kukukumbusha mafundisho haya katika jina la Yesu. Neema ya kutokuishi kwa kufuatisha namna ya dunia hii na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu akusaidie kuyaishi maagizo yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu akubariki kwa kusikiliza mafundisho haya.
Na Roho Mtakatifu aendelee kukukumbusha, kumbuka kwamba hapa duniani sio kwako, hapa duniani sio kwako. Na Roho Mtakatifu aendelee kukukumbusha hili, na Roho Mtakatifu akaendelee kujikumbusha hii. Roho ya kujisahau isipate nafasi ndani yako katika jina la Yesu. Roho ya kuishi kama vile umekwisha kufika itoweke kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho Mtakatifu akukumbushe siku zote kwamba wewe ni mpitaji, kwa kwamba wewe wenyeji wako upo mbinguni na wala hapa duniani sio kwako, upo tu kwa muda wa kitambo tu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Jehanamu sio sehemu yako, bali uzima wa milele. Jehanamu sio sehemu yako, bali uzima wa milele ni sehemu yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen.